Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali.
Aha. Sawa.
Bwana Jordan, karibu bwana. Karibu, karibu kwako.
Bwana Afande. Hivi we ni afande ama ochwara? We ni askari ama ochwara? Kwa hiyo umenizingizia mimi kesi, nimekaa lock up, kumbe huu ndo ulikuwa mpango wako wewe.
Ha, wewe vipi? Mbona hai hai?
Shoga yangu, nakwambia huko kushaumana.
Kuna nini sasa huko?
Ninavyokwambia Afande Kibua kushaumana.
Afande Kibua kafanya nini?
Ninavyokwambia Afande Kibua kafumaniwa na mke wa mtu.
Afande Kibua huyu mtu wangu mimi, anayenihudumia mimi. Ha? Au masikio yangu ananidanganya?
Dada. Yaani Kibua huyu nimjua mimi huyu ndo anakuhudumia wewe.
Sasa hapo usielewa kitu gani? Afande Kibua huyu mpenzi wangu mimi. Ehe. Amefumaniwa wapi?
Hey, hapa ninavyokwambia kafumaniwa kule chini, bonde la kule chini kwa machichi kule ndo alikofumaniwa shoga yangu. Hapo ninavyokwambia naelekea huko huko kupepeta umbea vizuri. Si unajua
Jamani, mimi sina muda kupoteza. Twendeni huko kwa mimi nikashuhudie na mimi nikamkomeshe. Maana mwanaume kazidi sana kunipanda kichwani.
Unakuja kudili na mke wangu, alafu na wewe unamkubalia kuja kufanya pumbavu tena ndani mwangu.
Wena, tuondoke, unasema nini sasa? Hem, twendeni, achana naye.
Sema nini kichau wangu? Mimi mshauri wako simuelewi hata kidogo. Kwani umemtoa wapi mshamba huyu? Kaja hapa hata kunyonga ajui. Ah, anakuja kuletea wazee maskani hapa unajua eh. Angalau tuko kwa leta hapa mwanangu, nazingua.
Sema nini, zima ngoma, mwenyewe kashaelewa.
Wativo. Vipi babu, mbona kademchao kama hivyo babu, anachalazia sana mjomba. Oa, sikilizeni wanangu hapa kijoa. Hapa maskani mimi nitakuja oa, nitakuja nimvuruge odemu mwanangu oa.
Oa, zima ngoma, mada sishaisha wanangu.
Mwelekeze anazingua.
Mpo chini ya ulinzi. Mikono juu. Ole yake akimbie mtu. Inuka, inuka. Hivyo demu. Ndio shakuwa mazingira kama haya, si ndivyo? Ushakuwa mazingira kama haya?
Hapana.
Wewe si ulikuwa unasoma vizuri sio? Ina maana siku hizi unatembea na watu wajinga wajinga ambao hawana akili, si ndivyo?
Hamna.
Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Ina maana kwamba umeshaanza kutumia madawa ya kulevya, si ndivyo?
Hapana.
Na sisi unanijua akili yangu vizuri. Sasa leo unaenda kuozea Segerea. Unaenda kuozea wapi? Segerea. Umeanza tabia lini?
Ndio kwanza nimeanza najifunza tu hapa.
Unajifunza? Hem tuone. Ai ya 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 ya. Ya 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 ya. Hivi wewe unajua madhara kuna madawa kulevya? Unajua madhara ya dawa kulevya?
Hapana.
Sasa nisikilize. Unataka nikusaidie nisikupeleke na ile gerezani, si ndivyo?
Ndio.
Basi sawa, sogea hapa karibu. Sogea. Na hisi mimi nikikupeleka kule, wazazi wako mimi nawafahamu vizuri. Tunaelewana vizuri. Kama baba yako, mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake sana. Umeona? Mimi rafiki yako, mimi rafiki yake na baba yako, umesikia? Kuna baadhi ya kahawa tunakunywa vizuri, baadhi ya starehe tunakutana, kuna kumbi za starehe tunakutana vizuri sana. Sasa naomba kitu kimoja, umesikia? Ili niweze kukusaidia, naomba unipe kimoja tu, nikishapiga basi imeisha hiyo.
Wewe wacha wewe.
Afande Kibua. Mimi hapa mimi nina jelo tu hapa.
Jelo ya nini sasa? Jelo ya nini? Mimi nakwambia masuala ya mazingira unipe mimi nipige kimoja afu naambia wasikia tunapiga hapa ngoma chini. Tukishamaliza tu mimi nakuachia huru, sikupeleki polisi, sikupeleki sehemu yoyote ambayo unajua unaweza kufungwa. Sijui kama tunaelewana.
Hapa mbona paka madharau hapo wenyewe Afande Kibua.
Wewe kumbe mshenzi Ah, magetoni unataka unichomeshe, si ndivyo?
Kama vile tunaleta magetoni kwangu kule. Hapana.
Wewe si mwanafunzi wewe? Umeacha shule, si ndio?
Ndio.
Ah, basi sawa. Basi kuna makosa mengi sana nikikupeleka kule. Dakika za mwisho unaweza kuwa unaonekana hata una mimba wewe. Mjinga kabisa. Watoto mnakuwaje nyinyi watoto baada msome? Nisikilize kwa makini. Wewe tupige nyama chini, afu tulie kimya, afu mimi nakuachia kilo safi mwanangu.
Da. Afande Kibua hapa dharau.
Wewe nikupeleke. Basi Basi sawa, wewe kaa ukipiga ngoma chini.
Hapana, hapana. Basi hata guest kama vipi?
Guest kitu gani wewe piga hata hii hapa sikia. Tunalaza hapa. Tunatandika sikia basi. Alafu mtoto mzuri kabisa, mtoto mrembo wewe. Tulia basi wewe vipi? Unaogopa kusaula? Eh? Unaogopa nikupeleke? Basi ndio hivyo. Lala basi. Lala basi vipi? Ah. Mimi nadhani tu Bwana Jordan umenielewa vibaya. Tuongee kama wanaume sasa kwa sababu unajua hata jinsi ambavyo ulivyotoka huko. Sawa nimekuweka siku moja lakini naomba unisamehe kulingana na mazingira ambayo umeyakuta hapa sintofahamu. Mimi mwenyewe ndio nimetumwa watu wangu wao wamekutoa vile vile. Sio kwamba
Hivi unaelewa unachokiongea? Yaani unajua ni maumivu gani mimi nimepitia? Unajua nimepoteza muda kiasi gani? Alafu umeniweka lock up, alafu bado tena unakuja kutembea na mke wangu. Makosa mawili. Tena unasema nikusamehe kirahisi rahisi tu. Nasema leo hii ni zamu yangu kukuonyesha. Leo nitakuonesha wanaume wangu uko wapi. Wewe umependa kumla mke wangu, basi na mimi nairudisha kwako. Alafu na huyo demu wako ambao unasemaga sijui unadai naye yuko hapo nje anakusubiri. Kwa hiyo fande, tuinuke twende.
Yuko wapi wa Kibua?
Wewe njoo taratibu. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Msichana mzuri kazi kufumana tu na mume wako.
Mimi nimefumaniwa na mume wangu.
Unashoshangaa kitu gani? Na mimi nataka nimuone wewe Kibua ambaye tayari jali mwanaume alotimia.
Kwani wewe Kibua nani yako?
Mpenzi wangu.
Leo kazi ipo.
Mpenzi wako?
Kazi ipo leo.
Mimi mpenzi wake, wewe mpenzi wako, na huyu aliyoko ndani naye.
Bwana, leo nitakuua.
Subiri basi. Bwana Jordan, sikiliza basi, unaongea na serikali, unisikia? Unajua mimi siwezi kuinuka ovyo ovyo. Basi tuongee kama kiume, umesikia? Wewe ni mwanamume mwenzangu, umenikuta katika sintofahamu, basi natakiwa tutulie basi, tuongee kiume. Hatuwezi kudhalilishana rafiki yangu eh. Mambo mengi unaweza kupata kesi, mimi nikakusaidia vizuri sana. Kuna kesi ngapi ambazo zinakujaga kule mahakamani mimi nazipiga chini?
Unaongea sana.
Mimi nazipiga chini. Watu wengi sana nimewasaidia Bwana Jordan. Mimi nitakusaidia vitu vingi.
Hiyo utajua wewe, imradi mimi nitafanya kile ambacho nakitaka. Aya ya kuwasaidia utajua wewe. Simama tena.
Nisikize Bwana Jordan basi.
I say, naomba usimame. Naomba usimame.
Ongea, ongea.
Simama. Naomba usimame.
Au baba kiboko.
Ndani tena kuna mtu.
Wewe unafikiri mimi ndo nimekuja kufumaniwa au yeye ndo amekuja kufumaniwa? Mimi ndo nimekuja kumfumania yeye, ndo mpenzi wangu mimi. Ngoja.
Wewe Kibua sasa tuchukuliaje?
Anatupanga kama mafungu ya nyanya. Sasa leo nataka nimuonyeshe jela wanaendaga vipi.
Na mimi sikubali. Hapa kutachimbika leo.
Yaani na huyu na wewe upo? Huyu nani?
Huyu mdogo wangu tu kanisindikiza. Maana shengesha ni jana haja kuifanya peke yangu, ndio maana kama mdogo wangu twende. Kumbe naye upo. Mbona tunaliamsha hapa?
Leo sitojali cha uaskari. Brother,
Mwambie anapiga serikali.
brother, wewe hapo nitakuja kumalizana nawe. Simama tu. Brother, hebu niangalie vizuri wewe. Unanifahamu vizuri mimi? Eh? Nitakugonga kichwa. Wewe. Nitakugonga kichwa bro. Nitakugonga wewe nitakuua. Nitakuua wewe. Inuka twende.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Narudi, narudi.
Oh, sikia basi, angalia basi. Usishike vibaya, unashika serikali.
Nashika serikali? Hii serikali unaijua vizuri wewe. Wewe ni serikali wewe.
Sikia.
Njoo hapa, unaenda wapi?
Tuondoke huyo. Tulia.
Jamani vipi?
Hebu sikiliza.
Vipi? Yaani una taibu nauliza. Huyu nani?
Nini kinaendelea?
Kwani naye nani?
Nauliza nini kinaendelea hapa?
Tulia hapo. Dada sikiliza. Mimi huyu hapa mpenzi wangu. Huyu Afande Kibua. Uko ndani ametoka na mwanamke mwingine. Ndio katoka kutolewa. Huyu naye anasema mwanamke wake. Huyu sijui anatuchukuliaje sisi huyu.
Tena dada.
Hivi wewe sisi unatuonaje?
Afande ananisingizia.
Wewe jamaa.
Hivi wewe usha kukeketwa?
Yaani pamoja na uafande wako Mimi ndo nimeumia zaidi dada, kwa sababu huyu kaniibia mke wangu, ananichukulia mke wangu mimi, alafu kanifanyia makosa makubwa sana ya makusudi.
Wewe hujaumizwa. Wewe hujaumizwa, niulize mimi. Mimi nasemaje? Huyu mimi najichukulia sheria mkononi.
Yaani
Nakata viungo vyake vyote vya mwili wake.
mimi mwenyewe nimeachana na mwanaume wangu huko, alitaka kunioa kisa yeye. Mshenzi mkubwa wewe. Kila mtu kaumia kwa nafasi yake hapa.
Sogea hapa.
Lione livolegea kandi ya Kigoma.
Kwa hiyo
Sogea hapa.
wewe Afande Kibua, mimi kutumia muda wangu kukusomesha, kuhakikisha mpaka unafikia katika kazi hii, mimi nilikuwa mjinga?
Hapana afande.
Nimekuweka mpaka nyumbani kwangu, mimi ni mjinga? Aya, wanawake wote hawa ndo kazi yako hiyo, si ndio? Au ile gwanda ndo linakudanganya utumie watoto wa watu, wake za watu kwa ajili ya ile gwanda? Sasa sikiliza nikwambie, nitakushughulikia. Hii kazi niachieni mimi. Na hapa naongea kama mkuu wako wa kazi, siongei kama mwanamke wako. Huyu ni mpenzi wangu pia mimi. Sasa sikiliza, naomba tuondoke.
Wewe baba umetembea na kijiji kizima. Nani uliombakisha?
Mwacheni, nitamshughulikia mimi mwenyewe.
Alafu kitu kingine, haijaisha mpaka iishe. Nitahakikisha nalipa kisasi popote pale nitapokukuta.
Dada, mimi mwenyewe nikimkuta mtaani huyu, sio mawe wala viwembe, namuokotea.
Askari wa ovyo kabisa huyu. Toka.
Twende.
Tuondoke mdogo wangu.
Tuondoke.
Hey, shoga yangu. Hivi mmemwelewa Afande Kibua jamani? Maana kajua kukichakaza kakitembeza. Jamani. Yaani hata kama ni kukichakaza yule bwana kafanya kweli. Afu shoga yangu, kumbe na wewe una siri kubwa namna hii, ulijiingiza kule.
Mpaka dakika hii aibu naona mimi. Yaani najuta kwa nini niliingia kwenye penzi na Kibua.
Na nyie jimalizeni tu, huyo afande mwenyewe ipo kama popo bao.
Haki ya Mungu yule bwana. Hivi unaweza ukaamini kwamba na mimi kanitokea mara hizo, ila nikachomoa kwa sababu ya tabia zake yule bwana namjua.
Wewe wacha wewe.
Wewe kabisa umechomoa kwa jinsi ninavyokujua na ucharuko wako na huo mdomo wako. Sidhani kama umechomoa.
Yaani yule baba ipo kama simba, kila mtu anapita naye, sijui aoni hata aibu.
Tuambie tu kama naye kweli kakupitia.
Mimi mwenzako mcharuko wangu uko mdomoni tu. Lakini kwa swala la kusema eti nimepita naye hata, alafu namuonea huruma yule mshangazi wake. Jamani, yule mshangazi wake kamsomesha, kamfanyia kila kitu mpaka akapata nafasi ya kwenda huko polisi. Lakini cha ajabu kamsaliti.
Sasa nafikiri kwa polisi atakaa. Unajua mambo ya serikali wewe. Sasa hivi tunaona uraiani.
Na kweli hilo nalo jamani. Na wewe vipi mbona kunikonyeza konyeza?
Na amekaa kimya.
Hata kuchangia point au naye kapitiwa.
Au na yeye udugu umepitiwa. Useme.
Ndio kazi uliyoleta mjini, si ndio? Wewe nishakwambia jombe wako.
Ukweli kusemwa.
Nilitaka niishie Segerea, si ndio? Sasa kazi inaanza pale pale tulipoishia.